Hello guys, leo kwanza kabisa utaingia katika profile ili uweze kufahamu mtaji wako siku hiyo. Niende wapi, nifanye nini na fee yangu unaweza kuifahamu. Kwa hiyo tutaenda kufungua signal zetu. Ya, ukishafungua signal basi inabidi ujue signal zinakuambia ufanye nini. Cha kwanza signal zangu zinaniambia niende index.
Jua unabidi ukalculate lot size kwanza. Umeshajua fee yako, umeshafahamu 10 ambapo nitaenda kugawanya hapo kwa fee yangu ambayo ni 42 jumlisha labda ni sekunde chache tu zimekaribia, kwa uta place order usiconfirm, ukasubiria zile sekunde kwanza mpaka zifike. Kwa hiyo mimi nitaenda kuzingatia asilimia zangu tatu. Nitarudi kwanza kwenye calculator. Ukirudi kwenye calculator ili uweze kujua charge yako siku hiyo, utaenda kuchukua lot size yako ambayo iko ni 12.165, utaenda kuzidisha kwa fee ya lots moja ambayo ni dola 42 mara 42. Kwa hiyo unajua charge yangu siku leo ni 510.93. Kwa hiyo basi, kwa kuwa nimeshaifahamu hii, kumbuka kuna njia nyingine ya kujua charge yako, ambayo njia hiyo utarudi kwenye application yako ya MTFE. Ukisharudi kwenye application yako ya MTFE, utarudi pale pale kwenye position.
Kisha ingia position. Baada ya hapo utapress huo mshale kama kawaida, utapress maandishi ya mekundu, kisha utaingia detail. 300. Kumbuka 3% za dola 10,000 ni dola 510.93, lakini hapo nimepata kwenye 50. Narudi hapo sehemu ya kwanza kabisa, kisha nita click mshale tena ya ambacho nakuwa napata mimi kama mimi. Kwa hiyo hapa kinaonyesha kinachoingia soko nini kwenye ya kwanza ni hiki hapa, na kinachoonekana kwa position ya pili ni hiki hapa. Kwa naenda kupata hiki hapa juu. Kwa hiyo basi cha kuzingatia out, ili itakapofika immediate uta click.
Haionyeshi, usitumie hapa. Kama simu yako itakuonyesha hapa, nikishaona nimeisha kipata kitu ninachokihitaji nita confirm. Mfano nikiklik maandishi, mwisho wa siku utajikuta kwenye akaunti yangu nimepata negative 500 na kitu, kwa sababu kuna charges ambazo. Subscribe channel yetu, utazidi kupata video nyingi nyingi zaidi zinazohusiana na MTFE. Uwe na siku njema.